Bodaboda wamekusanyika hapa, lakini bodaboda tumekusanyika kwa lengo moja ambalo sisi ikumbukwe kwamba kazi yetu ilishaitwa ni kazi ya laana, lakini sisi tumekusanyika kusema kazi yetu sio ya laana kwa sababu inatuingizia kipato. Kwa hiyo wale walioita kazi yetu, wale waliosema kazi yetu ni ya laana, tunawaonyesha kwamba sio ya laana, na hayo maandamano yao hatutashiriki kesho. Na tunataka DC kaja hapa baada ya kuona kwamba kuna sintofahamu, kuuliza kuna nini, tukawaambia bodaboda wa Arusha wamekuja kupinga maandamano ya kesho na wao hawatashiriki kwa sababu hayana maslahi kwao. Kwisha. Lakini la pili, kesho ni siku ambayo wanaagwa wenzetu waliofariki kule maeneo uwanja wa stadium. Kwa hiyo tunaamini kwamba kesho ni siku ya majonzi kwetu Arusha. Kwa hiyo tutashiriki katika zoezi la kuaga wenzetu. Kwa hiyo ni kuwashukuruni Mheshimiwa DC, unaweza kusema na vijana wa bodaboda waliokuja kuonyesha hisia zao hapa ofisi za bodaboda.
Boda boda oye! Arusha oye! Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, leo tulikuwa na siku ya kusikiliza kero ofisini. Tangu asubuhi mpaka muda huu tulikuwa tunasikiliza kero mbalimbali, na nikiwa ofisini nimepigiwa simu na wananchi mbalimbali kwamba kuna maandamano, kuna mkusanyiko na kuna sintofahamu. Nikasema kama kiongozi wa amani, mwenyekiti wa amani, nikiwa maana mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lazima nitoke nijiridhishe jambo hili ni jambo gani. Lakini ikabidi tuje na OCD, sababu the way ilivyosemwa ilikuwa ni jambo ambalo linatisha kidogo. Tumwambia tuandalie na defender na kila kitu, tuje tuangalie jamani, sababu tulikuwa hatuna taarifa yoyote. Ndio tukaamua kuja na OCD, nadhani yuko hapa. Yuko pale, kuja kuangalia kuna jambo gani. Kili bahati nzuri tukakuta ni vijana wenzetu wa bodaboda kama Watanzania wengine, nao wana express hisia zao kuhusiana na kile wanachokiamini. Ndugu zangu, mimi niwaambie tu kwamba jambo lolote ni utashi wa mtu, si ndio? Nyie kama msimamo wenu ni kutoshiriki, naomba iheshimike hivyo. Sio bodaboda tu, kundi lolote ambalo limesema halitashiriki wasije wakalazimishwa. Maandamano ni hiari na watu wanaenda pale wakijua kwamba wanatafuta kitu gani. Kama wewe huna jambo ambalo unalihitaji, isije ikalazimishwa na wewe ukalazimishwa kwenda kwenye ajenda ambazo huzihitaji. Sisi tutalinda wananchi wote, wao watakaoandamana tutawalinda, na wale ambao hawatakuwa na hisia au utashi wa kuandamana tutawalinda vile vile. Tumeanza kupokea barua, no sio barua, tumeanza kupokea message za baadhi ya wananchi na baadhi ya makundi mbalimbali, wanasema wanatishwa kwamba wasiposhiriki watafanyiwa vitu vibaya. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa viongozi wote wa Chadema, wapenzi wote wa Chadema, mtu ambaye hajisikii kuandamana asilazimishwe wala asitishwe. Na sisi tutajaribu kuzifanyia message za vitisho zote, au mtu yeyote atakayetishwa akaja kuripoti taarifa zake tutazifanyia kazi na tutawachukulia hatua za kisheria kama wahalifu wengine wote kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu kama msimamo wenu uko hivyo, basi sisi tutaheshimu msimamo wenu, na kama serikali inavyoheshimu na kuupa uhuru na kutoa uhuru kwa makundi mengine kama ya Chadema atakuwa andamana kesho, wamepewa uhuru wote wafanye hivyo, lakini wasilazimishe watu wengine kufuata kile wanachokiamini. Kwa hiyo mimi yatosha kusema tu kwamba nimesikiliza kero yenu na msimamo wa serikali au msimamo wa wilaya au msimamo wa kamati au mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni kwamba tutalinda makundi yote ambayo yatakuwa kwa hiari yao yataamua kutoandamana au kutojihusisha na maandamano. Na niombe tu kwamba maandamano ya kesho yale yasije yakaharibu shughuli za watu wengine ambao hawataandamana. Kama ni wafanyabiashara waendelee na biashara yoyote. Ikitokea mtu anakuja kwa buguzi kwenye biashara zao, kwa kweli itakuwa ni changamoto. Tumepokea malalamiko mengi sana, ndio? Kuna wengine wamelalamika leo asubuhi, tulikuwa na wenzetu wa daradara, wanasema barabara zote zinatumika, wao watafanyia kazi wapi? Si ndio? Makundi mbalimbali yanasema, wenzetu wa utalii nao wanalalamika kwamba huenda kesho wakashindwa kupeleka watalii wao mbugani kwa sababu wenzetu watalii, ishu ya amani, swala la amani, usalama wao inakuja namba moja. Wakishaona kuna kiashiria chochote cha uvunjifu wa amani yao, wanatulia mahotelini. Kwa hiyo tumepokea malalamiko mengi hasa ya watalii kwamba huenda kesho watalii wao wasiende kule walikokuwa wameplani kwenda, na matokeo yake hoteli italazimika kuongeza siku au kuwapa siku zingine bure za kuishi kutokana na nini? Kutokana na hali ya sintofahamu ambayo ipo hapa. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuheshimu hisia za kila kundi, lakini tunaomba uhuru huu usipite mipaka. Tuheshimu kazi za watu wengine na tuheshimu uhuru wa makundi mengine ambayo yatakuwa nafanya shughuli mbalimbali. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, mimi sina la ziada, labda cha kuhakikishia tu tutaendelea kuimarisha ulinzi na usalama.
Jipya, wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Arusha wanakuwa salama. Ni dhamana niliyopewa na mkuu wa jeshi la polisi na mimi nitasimamia hilo. Na baada ya kumsikiliza mkuu wa wilaya, sasa ningewaomba mtawanyike kwa amani ili mpishe shughuli nyingine ziweze kuendelea kwa kadri ya utaratibu wetu hapa mjini. Sawa?
Si ndio? Tuachie kila mtu yani apate uhuru wa kufanya jambo lake, si ndio? Sisi tumepokea hisia zenu, tumepokea malalamiko yenu, na kama tulivyosema, kesho CD ameshawahakikishia atahakikisha kwamba usalama wa kila mwana Arusha unaimarika. Kwa hiyo kila mtu afanye kazi yake vizuri, hapata kuwa na vitisho wala kusitishwa kwa shughuli yoyote. Tutaendelea kuheshimu na kulinda uhuru wenu.
Asante sana. Pateni maelekezo kwa mwenyekiti hapa.
Tusikilizane kidogo eh. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa OCD, kwanza sisi tuchukue nafasi hii kuweza kuwashukuru kwa kuweza kuja, lakini kama mlivyoweza kuelezwa, mlihisi kwamba labda kuna taharuki ambayo imeweza kutokea. Kimsingi hawa bodaboda wamekuja kuandamana kwa amani kupinga maandamano ya kesho, kwa sababu tukiangalia dhamira ya maandamano ya kesho, tumesikia maneno mengi kutoka kwa hao wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia maneno baadhi ambayo tumeweza kuyasikia mengine ni kutusi hawa bodaboda wetu kwamba biashara ambayo wanafanya ni biashara ya laana ambayo si sahihi. Lakini pia lingine tumesikia wakizungumza hali ngumu ya maisha. Tuhakikishie sisi kama bodaboda, sisi hatuna hali ngumu ya maisha. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali yetu, tunapata riziki, maisha yanaenda. Lakini kuna wengine wanabeza kwenye mikutano mbalimbali, wanazungumza masuala ya sukari. Oh, sukari haipatikani Arusha. Mheshimiwa DC, sukari Arusha inapatikana na nadhani ulishatoa maelekezo na kwa bei elekezi na kila kitu kiko sawa. Lakini pia tukijaribu kuangalia hawa wanasiasa, especially hawa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wao wanazungumza kuhusiana na sisi hali zetu za maisha kuwa ngumu, lakini tumeona wao wakijenga nyumba. Mfano nilikuwa najaribu kufuatilia kama Mheshimiwa Mbowe, tumeona kule Moshi huko kwake huko Hai huko amejenga lijumba likubwa kubwa sana, ni kama hekalu lile, lakini mwisho na mwisho na yeye anataka kutuambia kwamba Yeye maisha kwamba ya kwetu ni magumu, lakini pia haishi huku mtaani ajue maisha yetu. Mbona tunaona wanaishi sehemu zingine za huko tofauti tofauti kabisa, lakini pia wanaenda mpaka nje ya nchi, wananunua nyumba, kila kitu kule. Kwa hiyo tuhakikishie kwamba sisi maisha yetu ya bodaboda tunatafuta riziki, tunaingiza kipato. Kwa hiyo hatuko tayari kuweza kushiriki maandamano ya kesho. Bodaboda hawa watajitafutia kipato, wataingiza riziki, maisha yataendelea. Lakini pia Mheshimiwa DC, kesho tuna majonzi makubwa kwa wenzetu kutokana na ile ajali ambayo ilitokea juzi, tunawaga hapo stadium. Kwa nadhani kwa utu wa Mtanzania mwenzako aweza akawa analia, unaenda kusherekea. Kwa lazima tuone namna gani ya kuweza kuwastiri wenzetu ambao walipata ajali, kuhakikisha kwamba na wao waende salama, maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo sisi tuwaombe bodaboda, kesho siku yetu ni kwenda kuwastiri wenzetu, kuwaaga pale stadium, maisha yaweze kuendelea. Hatuendi kuandamana, na tunatoa kauli moja kwamba wilaya yote bodaboda wa Arusha hatutaandamana kesho, tutakuwa kwenye kuwasindikiza wenzetu, kuwaaga pale stadium. Asanteni.
Anaitwa Hussein Selemani, yule mjomba kulikuwa tunamkubali. Sasa sijui kakoroga wapi, sijui ni haya majini ya Yanga. Yule mbaje tulikuwa tunamkubali kweli, lakini kaja kutukorogea dakika ya mwisho kutuambia sisi tunafanya kazi ya laana, na kati hiyo kazi tunaofanya watoto wanasoma, watu wanaenda shule za kizungu, unakutana na mtoto wa mzazi wake ni dereva toyo, lakini mtoto wake anaongea mpaka English, anakupiga English mpaka unaanya, na anakodisha toyo. Sasa ile mjomba sijui kakoroga wapi, yaani alipokoroga ni hayo majini katupiwa, alipo danki na kukimbia ameanya. Kwa hiyo amekuja tena kutuzalilisha, hatuelewi shida ni nini mzee. Sisi hatutaandamana, tutakaa, tutatafuta riziki.